Mheshimiwa Esther.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba niulize swali dogo la niongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kulikuwa kuna ujenzi wa barabara kutoka Mbezi Mwisho ile ya Kimara, Goba mpaka Makongo mpaka kutokea Survey. Sasa kwa upande wa Goba tayari mradi umekamilika. Kwa upande wa jimbo la Kawe kumejengwa kilomita 1 na najua Mheshimiwa Naibu Waziri kuna bilioni 4 za TARURA kwa ajili ya fidia. Sasa hivi ule mradi kwa upande wa jimbo la Kawe umesimama. Nilitaka kujua ni lini sasa kwa upande wa Kawe kuanzia kwenye mpaka wa Goba mpaka Survey utakamilika, kwa sababu wananchi tayari wako tayari kutoa maeneo yao, kwa sababu hii barabara kwa kweli sasa hivi haipitiki na inawasaidia sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kupunguza foleni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi kwamba kazi kubwa sana, kazi nzuri sana imefanyika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na nafahamu pia kwamba Mheshimiwa mbunge nafahamu kwamba kumekuwepo na changamoto baadhi ya watu kunapokuwa na harakati za kulipa fidia wanakuwa wanahitaji labda kuna mambo kadhaa wa kadhaa, kwa sababu hiyo saa nyingine inatuchelewesha kwamba kukamilisha hii tuendelee, kwa sababu hiyo kwamba serikali ilikuwa inafanya juhudi za kuhakikisha kwamba kwanza eneo la fidia linakaa vizuri, kwamba watu wote wanaridhika, watu wote wanakuwa wamelipwa ili mradi uweze kuendelea. Kwa hiyo nikusihi tu Mheshimiwa mbunge vute subira, lakini pia endelea kuhamasisha wananchi hawa ambao saa nyingine wanaweka kipingamizi kidogo kwenye maeneo yao, wanatuchelewesha kwenye mradi. Kwa hiyo tukimalizana na wananchi tutaenda kumalizia eneo hilo kufanya ujenzi wa lami uweze kukamilika maeneo yote ambayo tayari tumeshakuwa na mkataba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Najua wabunge mna mambo mengi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri yuko vizuri, anazielewa barabara zote na changamoto zake. Lakini kutokana na muda na nimeshatoa upendeleo wa maswali matatu, naomba tuendelee swali jingine. Tunaendelea.